Bwana Yesu apewe sifa, mpendwa wangu. Basi kwa siku nyingine tena ninatamani tujifunze makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu ulimwenguni. Nikualike kwa pamoja tumshukuru Mungu na tuombe awe pamoja na sisi mpaka pale tutakapomaliza kujifunza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa wakati huu na muda huu uliovyema na jinsi ambavyo imekupendeza wewe, tuwe pamoja katika kujifunza kulitafakari neno lako. E Bwana, ukawe pamoja na sisi katika kichwa cha somo hili ambacho umetupa kwa siku ya leo, ili tunapojifunza tuweze kuelewa na tuweze kusaidika na kuimarisha nguvu na maarifa kwenye mioyo na kwenye fikra na kwenye nafsi zetu, ili tunapozidi kudumu katika dunia hii, hata tujapotwaliwa kuelekea mbinguni, tuwe na maarifa ya kutosha kuhusu ufalme wako. E Mungu, tunaomba ukadumu pamoja na sisi. Tunaelewa ya kwamba ulikuwa pamoja nasi, uko pamoja nasi na utakuwa pamoja nasi na utadumu pamoja na sisi katika kujifunza kwa siku ya leo. Basi kwa jina lako takatifu tunaomba tukiamini, na kila mmoja aliyesikia sauti hii na maombi haya, e Bwana, basi ukaseme naye na anaposikiliza akajifunze yaliyo makusudi yako. Amina. Basi mpendwa, ni kusalimu tena kwa salamu ya kawaida kabisa, habari ya sasa na ya wakati na tangu tuachane, ninadhani bado wewe unalo tumaini la Kristo Yesu. Si kwamba ni kwa ajili ya ambao wameshaokoka tu, ila hata ambaye hajaokoka atajifunza kitu kwa siku ya leo, na kitakuwa ni chema kabisa kwa ajili ya maisha ya kwake atakapokuwa akibadilika siku hadi siku, Kristo akizidi kumtengeneza ili aweze na yeye kuwa sehemu ya warithi wa ufalme wa Mungu. Kichwa cha somo kitakachotuongoza siku ya leo au kinachotuongoza kwenye somo hili kinasema, wana wa Mungu hawatendi dhambi. Wana wa Mungu hawatendi dhambi. Wana wa Mungu hawatendi dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Ebu tujue nini maana ya dhambi. Nini ni dhambi? Dhambi ni nini? Kwa nini wana wa Mungu hawatendi dhambi? Na wakina nani ni wana wa Mungu? Tukisoma kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo tafsiri ya haraka ambayo haitaki uchukue dictionaries, uchukue kamusi mbalimbali, wewe jua kuwa dhambi ni uasi. Uasi ni kitendo cha kukiuka utaratibu kwa makusudi. Kitendo cha kukiuka utaratibu kwa makusudi. Unaweza ukawa umekubaliana na mtu kufanya jambo fulani, ukikiuka huo utaratibu kwa makusudi, bila ya dharura, bila ya kugafrika, ina maana ulichokifanya kinatafsilika kuwa ni uasi. Kwa maana hiyo hiyo ni dhambi, tukiingia kwenye sehemu au kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo niseme hivi, kwa hiyo mwana wa Mungu yeye si muasi. Mwana wa Mungu atendi mambo ya uasi. Mwana wa Mungu si muasi. Ninadhani mpaka hapo imeclick kitu ndani ya fikra zako na tumeelewana kabisa, umejua nini dhambi. Sasa tujue nani mwana wa Mungu. Nani mwana wa Mungu? Tukisoma kitabu hichi hichi cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 1, neno la Mungu linasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Ina maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana utakuta neno la Mungu linasema kwamba wote waliompokea walifanyika wana wa Mungu.
Wote waliompokea walifanyika wana wa Mungu. Nani aliyepokelewa? Aliyepokelewa ni Kristo Yesu ambaye aliletwa kwetu, ambaye alikuwa ni msafi, aliletwa kwetu kufanyika sadaka msalabani, ili yeye afe mbadala wetu, afe kwa ajili yetu, afe kwa ajili ya makosa, afe kwa niaba yetu, ili sisi tuweze kuwa na uzima ambao tutaupata baada ya yeye kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafsiri ya wewe kuwa mwana wa Mungu haiishii tu Yesu kufa msalabani, haiishii Yesu tu kupelekwa kaburini, haiishii hapo. Habari ya wewe kuwa mwana wa Mungu ni pale Yesu anapofufuka na wewe unapokubali ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu Kristo Yesu, nawe utakuwa umeokoka. Ina maana utafanyika mwana wa Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote aliyemkiri Kristo Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake na akaamini ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, amefanyika mwana wa Mungu. Mtu huyo hawezi kutenda dhambi. Mtu huyo atendi dhambi. Kwa sababu gani? Atendi dhambi kwa sababu si muasi. Atendi dhambi kwa sababu roho ya uasi haiko ndani yake. Atendi dhambi kwa sababu hali ya uasi haiko ndani yake. Kwa sababu gani hali ya uasi haiko ndani yake mtu aliyempokea Yesu Kristo? Hatutaenda mbali kabisa, twende kwenye hichi kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Tuangalie ni kwa sababu gani mtu huyu hatakuwa na hali ya uasi ndani yake, kwa sababu ana Kristo ndani yake. Ina maana ufalme wa Kristo Yesu ndo uko ndani yake. Ina maana hakuna ufalme wa uasi ndani yake. Tafsiri hii inakuja tukisoma mstari, tusome mstari wa pili tuone. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, na kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Turuke sasa mstari wa 4, tusome mstari wa 5. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Yeye alidhihirishwa. Nani aliyedhihirishwa kwetu? Ni Kristo Yesu. Kama Kristo Yesu alidhihirishwa ili aziondoe dhambi ndani ya mtu, dhambi ulimwenguni, ili wote ambao watakuwa wamekubali uwepo wake, watakaokuwa wamekubali nafasi yake ya kufa na kufufuka, basi dhambi haitakuwa na nguvu ndani yao, wala hawatatenda dhambi. Kitu gani ambacho kinamfanya yeye hashinde nguvu ya dhambi? Kitu gani kinamfanya yeye asitende dhambi? Kitu gani kinamfanya yeye atupe sisi msukumo wa kutokuwa watenda dhambi? Ni kwa sababu dhambi haikuwa ndani yake. Kwa nini dhambi haikuwa ndani ya Kristo Yesu? Dhambi haikuwa ndani ya Kristo Yesu kwa sababu Kristo Yesu amedhariwa kwa hali ya tofauti kabisa na hali ya ajabu. Ina maana Mariamu alipokuwa ameposwa na mmewe Yusufu, alionekana kuwa ana mimba. Malaika akamtokea Yusufu akamwambia asihofu kumchukua mkewe kwa sababu mimba aliyonayo Mariamu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ina maana mimba ya Kristo Yesu iliyoingizwa kupitia tumbo la mwanamke Mariamu iliingizwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ina maana utakatifu ulikuwepo kabla hata ya Yesu kuzaliwa. Ina maana mahusiano au hali ya mme na mke haikuhusika ili kusababisha uchafuzi. Kwa hiyo kama haikuhusika, Kristo Yesu alizaliwa akiwa mtakatifu, wala dhambi haikuwa ndani yake. Tukisoma mstari wa 6 inasema, kila akaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Mstari wa 7, watoto wadogo, mtu asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ina maana anayetenda dhambi ni mali ya Ibilisi, na yeye ana nguvu ya kishetani ndani yake. Na Kristo Yesu alidhihirishwa, ambaye ni mwana wa Mungu, alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi ni Kubwa kubwa, kazi ya Ibilisi ni ulaghai, kazi ya Ibilisi ni hila, kazi ya Ibilisi ni udanganyifu. Kila kitu ambacho kinafanyika kikaonekana ni makosa mbele za Mungu ni kwa sababu udanganyifu umetangulia wa Ibilisi, ukampotosha mtu, kumtoa kwenye mstari ulio sahihi, akaingia kwenye upande wa uovu. Kwa hiyo Kristo Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, ili avunje hila, ili avunje nguvu ya uongo, ili avunje nguvu ya dhambi iliyoingizwa ndani ya watu, ili avunje roho za kishetani, ili avunje falme za kishetani, ili aharibu mifumo ya kishetani, ili aharibu mamlaka ya kishetani ndani ya watu. Na wale watu wanaompokea Kristo basi wanafanyika kuwa ni wana wa Mungu, na hivyo hawatendi dhambi. Ninajua tukiendelea kusoma kidogo hapa, tukiendelea kusoma mstari wa 9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Hapa tukiendelea kusoma wanatuletea mfano wa Kaini na Abeli. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba mtu yeyote aliyezaliwa kwa mara ya pili, ina maana ni mwana wa Mungu. Huyo ni mtu ambaye atendi dhambi. Kuna mtu anajiuliza swali, hivi mimi mbona tayari nimeokoka? Mbona tayari mimi nimemkiri Kristo na nimekubali kuwa Mungu alimfufua katika wafu, lakini mbona kuna dhambi fulani hivi inanitafuta? Mbona kuna jambo fulani hivi ninalifanya? Mbona kuna kitu fulani mimi nakifanya kiko kinyume na mapenzi ya Mungu? Mimi niko upande gani? Sikia, nikupe habari hii. Mtu ambaye hajamkiri Yesu Kristo haombi msamaha. Sikia, mtu ambaye hajamkiri Yesu Kristo haombi msamaha kwa sababu hana nafasi ya kuomba msamaha. Ila mtu anapokubali ya kuwa Kristo Yesu alikufa kwa ajili yake, anaomba msamaha, ndipo anaposamehewa dhambi. Sasa sikia, ili uweze kuomba msamaha unatakiwa kuwa na nguvu inayokujulisha kuwa umekosea. Ili uweze kuomba msamaha kuna nguvu inayokujuza kuwa umekosea. Kwa mfano, ukiwa na baba yako au mama yako au ndugu yako, unapotambua kuwa umemfanyia jambo ambalo si sahihi kumfanyia yeye, unamwomba msamaha kwa sababu umegundua umekosea, ila haikuondoi wewe kuwa sehemu ya ndugu au kuwa sehemu ya familia. Hebu sikia, kama haumtambui baba yako wala haumtambui mama yako, kuna jambo ambalo unaweza ukamfanyia, lakini kwa sababu haumtambui, usifanye nafasi au usifanye maamuzi ya kumwomba msamaha na usifikiri kuwa umemkosea, kwa sababu kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya kwa mtu fulani, si kosa, haujamkosea, ila ukilifanya kwa mzazi umemkosea. Sasa iko hivi, tunapokuja kwenye upande wa Mungu, tuliofanyika wana wa Mungu, ina maana tunapojikuta kwenye hali ya kuwa na kitu chochote ambacho ni machukizo mbele za Mungu, tulio tayari wana wa Mungu, tunakuwa tumemkosea Mungu, na hivyo tu kwa sababu tunatambua kuwa tumemkosea Mungu, ndio maana tunapata nafasi ya kuomba msamaha. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hajampokea Yesu Kristo ni mtenda dhambi. Kwa sababu gani? Yeye anafanya kitu bila kuwa na uzuizi, bila kuwa na hofu, bila kuwa na kitu chochote ambacho kitakuja kuwa kinamsukuma yeye kufanya msamaha. Kwa sababu gani? Mtu ambaye hana Kristo anapolifanya kosa, kwa mfano, kuna watu ambao ni wazinzi, kuna watu ambao ni wezi, kuna watu ambao ni wanyang'anyi, kuna watu ambao ni wasengenyaji, kuna watu ambao ni waongo. Wanapoyafanya hayo ni sehemu ya maisha yao, wala hawana hofu, wala hawasikii kushtakiwa, wala hawasikii kuumia, wala hawasikii kukosea.
Lakini walio wana wa Mungu hawatendi dhambi, ila waga wanajikwaa na wanaonekana wamekosea, na wanapoonekana wamekosea wanaomba msamaha. Haina maana wamemwasi Mungu, hapana. Ni kwamba wameingia kwenye hali ya kujikwaa, ina maana wanapata nafasi ya kuomba msamaha. Lakini yule ambaye hana Kristo Yesu, yeye ni mtenda dhambi kwa sababu hana nafasi ya kuomba msamaha. Kwa hiyo kitu kinachokutofautisha wewe ambaye tayari unaye Kristo, ambaye wewe umeingia kwenye familia ya Mungu, umeingia tayari na umesajiliwa, una tofauti na mtu mwingine kwa sababu yeye ni mtenda dhambi, lakini wewe unajikwaa kwa sababu unajua na Kristo Yesu ulimuona na ulimpokea na ulimkubali. Kama ulimkubali na ulimuona ukamwamini, ina maana unapoonekana umehusika kwenye jambo fulani lolote ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, umemkosea Mungu. Ndio maana unajiuliza na unaenda kuomba msamaha. Lakini mtu yeyote ambaye ni mtenda dhambi, yeye haombi msamaha kwa sababu haoni kukosea, anachokifanya na kiona kihalali. Kwa mfano, wale wanaoabudu mashetani au walio kinyume na Yesu Kristo, mpaka sasa wanao ujasiri wa kumkana Yesu Kristo na kumuita namna ambavyo wanafikiri kumuita. Wale hawaoni nafasi ya kuomba msamaha. Kwa sababu gani? Wale ni watenda dhambi. Mfano, shetani hakuona nafasi ya kuomba msamaha mbele za Mungu kwa sababu yeye alikuwa ni mtenda dhambi tangu mwanzo. Ina maana hali ya yeye kufikiri kuwa sehemu ya Mungu iliondoka ndani yake, na ilipoondoka hakutaka kuirejesha tena, wala hakufikiri kuirejesha tena, kwa sababu alitaka kuonekana yuko juu. Kwa hiyo akajiondoa kabisa kwenye ufalme wa Mungu. Basi ninajua ni wakati mwingi sana ulikuwa ukijiuliza, mimi ninafanya jambo fulani, mbona ninafanya hivi, mbona ninafanya hivi? Sikuhimizi kwamba unayo nafasi au unaruhusiwa kuendelea kufanya. Hauna nafasi kabisa ya kuendelea kufanya hilo jambo ambalo liko kinyume cha mapenzi ya Mungu. Unatakiwa kumwambia Kristo Yesu kwamba mimi ninakuamini, lakini waga ninajikwaa mahali, ninahitaji msaada wako. Lakini wako watu ambao bado ni watenda dhambi, hawajampokea Kristo. Nafasi ya kumpokea Kristo Yesu i tayari. Hatumpokei Yesu Kristo ili tusiende jehanamu. Tunampokea Yesu Kristo kwa sababu tunampenda. Ikae kwenye akili yako. Ninakuomba sasa, tangu siku ya leo, wewe uliyesikia sauti hii, kama bado haujampokea Yesu Kristo, basi ninakualika ufanye maamuzi sasa, ukubali kuwa Mungu alimfufua katika wafu, na wewe utaokoka. Na ukishaokoka, zipo kazi ambazo Kristo aliachia. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 28 utaona kabisa anaposema na watu wake akiwaagiza ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Ina maana hilo ni jukumu ambalo utalipokea baada ya kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini wewe ambaye tayari umeshampokea Yesu Kristo, ng'ang'ana na Yesu Kristo na ufanye wewe sasa kuishi mbinguni ukiwa duniani, lakini dunia usiipeleke mbinguni. Asante, ulikuwa na mimi Mwalimu Julius Allany. Karibu tuendelee kujifunza kwa wakati mwingine Mungu atakapotupa nafasi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya aliyenisikiliza, ninakushukuru kwa ajili ya wote, ninakushukuru kwa sababu uko pamoja na sisi na utadumu pamoja na sisi katika mafunzo haya, katika jina la Yesu Kristo, amina. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau click ile kengele ili notification zote na kila kitu ambacho tutakuwa tuna posti kiweze kukufikia kwa uharaka sana. Karibu sana. Ni channel yangu imeandikwa Mwalimu Julius Allany. Ukiandika tu Julius Allany basi channel inakufikia na wewe unaweza ukaweza kusubscribe pale ili haya tunayojifunza yawe yanakufikia, si kwa faida zangu ila ni kwa ajili ya Kristo Yesu. Asante na Mungu akubariki.